Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Una furaha kuwa mbele za Bwana, sema amen. Unafurahi Mungu amekuleta katika nyumba yake, sema haleluya. Kabla hatujaenda katika ibada, natamani useme neno mbele za Bwana. Mungu hakuleti katika nyumba yake bure. Siku zote Mungu anakuleta kwa nyumba yake kwa sababu anataka ukutane na kusudi lake. Anataka kukutanisha na jibu la moyo wako. Na Mungu hatafanya kama hautamuomba. So utainua sauti yako, utaenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nipo mbele zako. Litume neno lako likutane na hitaji langu. Kama una hitaji ambalo unalifahamu, ambalo unatamani Mungu akusaidie, sema na yeye. Inua sauti yako mahala ulipo, useme na Bwana. Inua sauti yako useme na Bwana. Inua sauti yako useme na Mungu wako. Mwambie Baba, litume neno lako useme na mimi. Inua sauti yako useme na Bwana katika jina la Yesu. Sema naye katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako useme na Mungu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana unachokihitaji. Mwambie Bwana unachokihitaji. Mwambie Bwana unachokihitaji. Sema naye katika jina la Yesu Kristo. Sikujui, sijui ulichokuja nacho. Inua sauti yako useme na Bwana. Mwambie Bwana kila ambacho unakihitaji. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako kila ambacho unatamani afanye. Inua sauti yako mahala ulipo. Inua sauti yako. Inua sauti yako useme na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako kaseme naye katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako. Sijui unachokihitaji, sijui unachotamani. Inua sauti yako useme na Bwana. Baba, ukaseme naye. Sema na Mungu wako. Sema na Mungu wako hitaji lako, tarajio lako, tamanio lako. Kaseme naye katika jina la Yesu Kristo. Kila ambacho unatamani afanye, kila ambacho unatamani atume neno lake afanye, muinulie Bwana sauti yako. Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Muombe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu asante. Baba yetu asante. Tunakutukuza wewe Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Naomba uketi tafadhali. Ugeukie jirani yako kushoto, kulia, mkaribishe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Pata watu wawili kwa tabasamu, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda moja kwa moja kwa neno la Mungu kwa sababu ya ibada niliyo nayo, na ninaamini sound mtakuwa mnaiset. Hii sio sound yangu, so usije ukaona nimenyamaza. Jinsi ya kumuinulia Mungu madhabahu ndio somo ambalo nataka nikufundishe leo hii. Jinsi gani unaweza ukamuinulia Mungu madhabahu. Tusaidie kidogo sound, ili somo liko kwa online na linaumiza watu ambao wako mbali. Jinsi ya kumuinulia Mungu madhabahu. Naongea kuhusu kuinua madhabahu wakati ambapo una kitu unahitaji kutoka kwa Bwana. Na kufundisha kumuinulia Mungu madhabahu wakati ambapo kuna kitu unapitia na unataka Bwana aingilie kati. Hapa na kuonyesha baadhi ya njia na vitu ambavyo unaweza ukavifuata kumuinulia Mungu madhabahu. Kwanza kabisa tuanze kwa kutambua madhabahu ni nini. Kwa Kwa sababu bila hii hauwezi ukajua unachokifanya. Madhabahu ni nini? Number one, madhabahu ni mfumo ambao unapatia ulimwengu wa roho ruhusa ili waingilie kati maisha ya wanadamu. Madhabahu ni mfumo ambao unapatia ulimwengu wa roho ruhusa ya kuingilia kati maisha ya wanadamu. Mwanadamu hawezi akapewa, roho haziwezi zikapewa nafasi ya kuingilia kati maisha ya mwanadamu bila ruhusa. Hizi spika za mbele haziongei kaka, yaani wala hata una hata kusimama hapa. Fungua hizi. Ulimwengu wa roho hauna nafasi kabisa ya kuingilia maisha ya mwanadamu bila ruhusa, haziwezi. So madhabahu ni mfumo unaotengenezwa ambao unapatia ulimwengu wa roho ruhusa ya kuingilia kati maisha ya mwanadamu. Nitaeleza huku mbele. Namba mbili, madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo panaruhusu shughuli za kiroho. You see, roho zinapotaka kushughulika na maisha ya mtu, roho zinapotaka kushughulika na maisha ya mtu zinahitaji madhabahu. So madhabahu ni mahali ambapo panaruhusu shughuli za ulimwengu wa roho. Yaani ni mahali ambapo uungu, divinity, inakutana na ubinadamu. Madhabahu ni mahali ambapo panaruhusu shughuli za ulimwengu wa roho. Ni mahali ambapo uungu unakutana na ubinadamu. Hakuna siku maisha ya kiroho, yaani ulimwengu wa roho, utakutana na maisha ya mwanadamu bila idhini. Hapana. So madhabahu ni mahali ambapo panaruhusu shughuli za ulimwengu wa roho ili ziweze kuingilia kati maisha ya wanadamu. Nitakupatia kitu cha tatu and then nieleze. Madhabahu ni mahali ambapo roho zinatua. Yaani ili uite roho fulani lazima kuwe na madhabahu. So zinatua pale and then zinapata nafasi ya kutoka pale. Roho zinatua kwa madhabahu, hazitui tu mahali popote, zinatua madhabahuni. Unapofanya mwaliko kwa madhabahu, unapofanya mwaliko lazima wa roho, unataka roho fulani ziingie mahala, lazima kwanza kuwe na madhabahu. So madhabahu ni mahali ambapo roho zitatua, they land. Ni kama airport. Hauwezi ukawa na ndege kama hakuna airport. Hauwezi ukawa na meli bila bandari. Itazunguka tu alafu irudi ilikotoka. Ili meli itue lazima kuwe na bandari. Ili ndege itue lazima kuwe na airport. Na vile vile ili roho ya Mungu au za kipepo zitue lazima kuwe na madhabahu. Sasa unaweza ona kwa nini unasema ya kwamba mtu fulani amekurushia roho. Yule mtu unayesema alikurushia roho, alichofanya aliinua madhabahu dhidi yako. Akaitisha roho fulani, ikatua, akaiagiza ikukujie. So madhabahu ni mahali ambapo roho zinatua. Tunapokuwa tunasifu na tunaabudu, roho ya Mungu inatua kwenye madhabahu. Tunapokuwa tunalitamka neno lake, roho ya Mungu inatua kwenye yale madhabahu. So ni mahali ambapo roho zinatua. So tunapoongea kuhusu laana ya familia au mifumo ya familia, hakuna jinsi Mungu ataingia kwenye hiyo familia kama hajapata madhabahu. Na vile vile roho inayosumbua hiyo familia, kuna madhabahu ambayo inazileta pale. So zinatua na zinaondoka. Unapoona Yakobo amelala mahala, alafu Biblia inasema akaota ndoto, malaika wanapanda na kushuka. Ukienda kuchunguza kwenye Biblia, hapo mahali Yakobo alikuwa amelala ni mahali ambapo Abrahamu alikuwa amejenga madhabahu. So ilikuwa kama airport. So roho zilikuwa zinatua na kutoka. So unapokuwa na madhabahu, roho kama ni madhabahu ya Mungu, roho ya Mungu inatua na kutoka. Malaika wanapanda na kushuka kwenye madhabahu yale.
Na vile vile nguvu za giza nazo lazima zitapata wakala, zitapata mtu. So kuna mchawi mahala, kuna mganga mahala ambaye ametengeneza madhabahu. So roho zinatua pale na kuondoka. Ndio sababu ya ndoto chafu unazoziona. Ndoto za ajabu ajabu unazoziona ni kwamba kwenye huo mtaa mahala ulipo, kwa sababu madhabahu yako ni dhaifu, madhabahu yako hayana nguvu, kuna mtu ana madhabahu pale, na kwa sababu ya yale madhabahu roho za uovu zinatua pale, zinakulisha, saa ingine zinalala na wewe, saa ingine zinakusafirisha. Ni kwa sababu ya hii inakuonyesha ishara ya ulimwengu wa roho. Familia yako hiyo au hiyo nyumba yako haina madhabahu inayoweza kukaribisha roho ya Mungu. So kwa sababu hii hakuna safari za roho wa Mungu katika eneo lako. Nimalize kwa kusema hivi, madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho unaalikwa kuingilia maisha ya wanadamu. Ni mahali ambapo ulimwengu wa roho unaalikwa. Huwezi ukaalika ulimwengu wa roho bila madhabahu. Kwa lugha ya Kiingereza, an altar is a place where the spirit world is summoned. Unaona vile wanavyokualika mahakamani, wanakusummon. Wanakuambia lazima ufike mahakamani siku fulani. Wanatumia barua. Sasa madhabahu ni mahali ambapo unatoa mwaliko kwa roho aidha ya Mungu au roho ya kipepo inaalikwa katika maisha ya mtu. So watu wabaya wakitaka kukuharibu, wanachofanya wana uwezo wa kujenga madhabahu dhidi ya ndoa yako. And then wanaalika roho za mashambulizi kwenye hiyo ndoa. Walipitia mlango gani? Walikukuta wewe huna madhabahu. Na kwa sababu huna madhabahu, boss, hii sound sio yangu. Naongea nikijua mnarekebisha, naona mmetu. Madhabahu ni mahali ambapo roho, ulimwengu wa roho unaalikwa. Mtu akiwa ana wivu na wewe, atakachofanya atainua madhabahu. Akiinua madhabahu ni kwamba ataalika roho fulani. Anaweza akaalika roho ya mauti, anaweza akaalika roho ya magonjwa, anaweza akaalika roho ya mafarakano. So ghafla utaanza kuona vitu fulani vinatendeka katika maisha yako. Nataka nikuonyesha andiko, kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 21 hadi 22. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 21 hadi 22. Angalia hili andiko vizuri. Huyu ni Mungu anamwambia Musa, anataka wakutane, lakini hawezi akamvamia tu, hawezi akakutana naye popote. Lazima Musa atengeneze madhabahu. Sasa anamwambia hivi, weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakao kupa ndani ya sanduku. Ushuhuda ni neno lake. Mstari wa 22. 22 anasema, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Unaona, kuna mahali ambapo Mungu anataka wakutane. Kile kiti ni madhabahu. So anamwambia Musa, kabla sijaja, tengeneza madhabahu, alafu utaweka ushuhuda juu. Sasa pale nitakuja kukutana na wewe. So huwezi ukakaribisha ulimwengu wa roho bila kuandaa madhabahu. Madhabahu yanatengenezwa, hakuna zawadi ya madhabahu. Nao nataka unisikilize kwa umakini kidogo, kwa sababu hili linaweza kupoteza kidogo. Hakuna jinsi roho yoyote inaweza ikaingilia katika ulimwengu wa kawaida. Hapana. Kuna sheria zinazolinda himaya, zinaitwa territorial laws. Mimi nikitoka tu hapa nikaenda Dar es Salaam, kama Mungu hajanikaribisha, lazima niwe na mchungaji ambaye nimeenda kwake, ambaye amenikaribisha ili niweze kufanya kazi pale. Na ndio sababu unaona waimbaji, au wachungaji wachanga, mara mingi huwa anapata mashambulizi pasipo kujua ameyatoa wapi, kwa sababu ameingia kwa himaya ya watu bila idhini, and then nguvu zilizo pale zikamvaa. So ukiwa mchungaji, kama kwa mfano nimealikwa kwa kanisa la mtu, especially nje ya himaya yangu, kitu cha kwanza lazima utambue neema ya huyo mtu. Ndio sababu unaona huyo mtu anasema kwa niaba ya neema ya Mungu iliyoko juu ya huyu mtumishi, nasimama kwa madhabahu haya. Lazima utambue neema yake, uende na ruhusa yake. Ikiwezekana kabla haujakuja kuhudumu kwa madhabahu, ruhusu huyo mtu akuombee. Ni nini hiyo? Ni sheria ya himaya. It is a territorial law ambayo inakupa ruhusa kubariki watu wake na inakupa ruhusa uenjoy ulinzi wake. Ndio sababu unaona waimbaji wengi sana wamekuwa wahanga, kwa sababu anaweza kuingia katika himaya ambaye haina ruhusa kabisa, na yeye hana ulinzi. Aliondoka bila mchungaji wake kumwaga au kumuombea. Yeye akaingia tu kwa msisimko and then akahudumu tu vizuri kweli, akitoka pale anatoka na tatizo. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna sheria ya himaya. Boss, sina sauti hapa, yani wala usiwasiliane. Hizi vitu ni firimbi hapa, bila kutengenezewa mwili. Ukiangalia Biblia yako kitabu cha Waibrania, kitu cha kwanza Mungu anamfanyia Kristo, Waibrania sura ya 10 na mstari wa 5. Waibrania sura ya 10 na mstari wa 5. Nataka uangalie hii. Mungu hawezi akamtuma Yesu akaja kama roho. Na wewe hata ufanyeje, hakuna siku utawahi ona roho na macho yako, kwa sababu huu mwingiliano haupo. Biblia inasema, kwa hiyo ajabu ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili umeniwekea tayari. Ili Yesu aoperate katika maisha yetu, atembee na sisi, ilibidi Mungu amtengenezee mwili. Alitengeneza mwili ambao ataingia nao. Na ndio sababu alimchanganya shetani kabisa. Kwa sababu shetani anamuona kabisa huyu ni Mungu, lakini amepata uhalali wa kuishi katikati yetu aje atuokoe. Ndio sababu unaona anasema aliacha enzi, akaacha mamlaka, akashuka hapa duniani, akavaa mwili wetu. Ndio hii Mungu anasema mwili umeniwekea tayari. Ndio katika Yohana unaona Mungu anaongea anasema, Yesu mwenyewe anaongea anasema, mimi naingia kupitia mlangoni, mwivi anaingia kupitia dirishani. Yaani shetani hana mwili wake hapa, hana mwili kabisa. Lakini Yesu ana mwili ambao ni kanisa, ni wa Kristo, ndio mwili wake ambao anautumia ili atekeleze kusudi lake. So hakuna siku roho inaweza ikatoka tu kule na ikaja katikati yetu. Hapana, hairuhusiwi. Iwapo unaishi katika nyumba na unaona roho fulani zinatembea, vitu vinatembea katika hiyo nyumba, automatically inatakana ujue ya kwamba hiyo nyumba ina madhabahu ambayo inazikaribisha hizo roho. So lazima uyabomoe yale madhabahu. Unapokuwa katika eneo ambalo unafanya biashara, alafu unasikia hivi vitu wanasema oh, chuma ulete, kuna hela inapotea kwa mazingira ambayo uelewi, ulihesabu ukaiweka kwa drawer, alafu ukarudi ukapata imepotea. Yaani kuna roho zinachukua hiyo hela. Ujue ya kwamba kwenye huo mtaa au kwenye hiyo frame uliyoichukua kuna madhabahu pale ambayo inakaribisha hizo roho ili ziweze kufanya kazi katika ulimwengu wa wanadamu. Na ndivyo ilivyo hata katika familia utakapoolewa. Kuna familia ambazo unaweza ukaolewa ndani, vitu vinaongea usiku na watu wanatembea usiku. Unaweza ukawa umelala, unaona anavuta kabisa shuka lako. Hii inakuonyesha hii familia kuna madhabahu pale na kuna kuhani ambaye anahudumia yale madhabahu, anazialika hizi roho. So utakapoinuka na umuinulie Mungu madhabahu pale pale, hii itakata kabisa na utaona umeanza kupata ushindi. Dalili ya kwanza ni kwamba watakuchukia mno kwa sababu unaharibu biashara, lakini ukiendelea kupress Yale madhabahu yanapodhoofika au kuanguka, ndivyo na wewe unapata ushindi zaidi. Na leo unapata ushindi katika jina la Yesu. Na unisikilize kwa umakini kidogo. Katika nyakati zetu sisi hatujengi madhabahu. Nyakati za kina Elia walikuwa wanajenga madhabahu kabisa. Wanaweka kuni, wanaweka mawe. Sisi hatuko kwenye hizo nyakati. Ukifanya hivyo utakuwa uko mbali mno. Ndio sababu Yesu alisema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, lifuate ili andiko kwa umakini. Nyakati zetu sisi hatujengi madhabahu kwa njia ya mawe na kuni na ng'ombe, hapana. Sisi hatufanyi hivyo. Mtu akikudanganya hivyo, huyo mtu atakuwa hanawaza tofauti. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nataka uangalie mstari unaofuata. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. So kuna system mpya ambayo Mungu ametupatia ya kujenga madhabahu. New kabisa. Ukiendelea kufuata zile vitu za nyuma, utabidi ulete ng'ombe, utabidi ulete kuku. Yule mtu anayekuambia hizo vitu anatumia familiar spirits, anatumia roho za ufumbuzi. Na yale hayawezi yakawa madhabahu ya Mungu, yatakuwa madhabahu ya kishetani. Shetani anatumia agano la kale. Shetani atumia agano jipya. That's why mganga yeyote hata akiwa mganga atajifanya anasoma Biblia. Angalia maandiko atakaye nukuu. Hawezi akanukuu kitu chochote kuhusu Kristo. Bado atatumia tamaduni za zamani. Na ndio sababu unaona ukienda kwa mganga, sijawahi enda anyway, lakini ukienda kwa mganga anakuitisha bado wanyama, atakuitisha bado vitu, kwa sababu yeye lazima ajenge madhabahu ya kizamani. Lakini mimi na wewe anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. So lazima wewe ujifunze katika maisha yako ya rohoni ndani ya Kristo, unajengaje madhabahu. Kwa taarifa zako unaweza ukajenga madhabahu mahali popote unapopataka. Madhabahu sio mahala tena katika Kristo. Madhabahu sio mahala tena. Madhabahu sio kitu tena. Hii ni maambari. Haya yanaitwa madhabahu kwa sababu ni eneo ambalo tunakutania. Katika maisha yake ya kiroho, madhabahu ya muhimu sana kwa Mungu ni ya kwako binafsi, sio madhabahu ya mahala. Mungu anaheshimu sana madhabahu yako binafsi, na unatakana uyajue jinsi ya kuyajenga mara kwa mara. Na unisikilize, Mungu anategemea ujifunze kujenga madhabahu kwenye matarajio yako. Mungu anatamani ujifunze kujenga madhabahu kwenye mapito yako. That's why lazima ujue jinsi gani najenga madhabahu. Na katika hili somo nataka nikuonyeshe hapa, na kuonyesha tu jinsi ya kujenga madhabahu, lakini nisikilize mtu wa Mungu, usibuni Biblia. Biblia sio kitabu ambacho wewe unatakana ubuni kitu chako. You don't invent the Bible. Biblia inahitaji tu ujifunze and then utii. Ukijaribu kubuni Biblia unaenda kufanya vitu vya ajabu sana. Na ndio sababu neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Warumi 15 na mstari wa 4, usibuni Biblia. Jifunze kwa waliokutangulia. Just learn from them. Jifunze kwa kina Elia and then angalia jinsi linageuka katika ulimwengu wa roho, katika maisha yako ndani ya Kristo. Neno linasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. So vyote unavyoona akina Elia walifanya, sikiliza kwa umakini, haimaanishi Kristo alipofufuka agano la kale tunalitupa, halifai. Hapana, tunajifunza kwa hilo, ila kilicho ndani tunakifanya katika Kristo, tunakifanya kwa mfumo wa Kristo. So tunajifunza. So kujenga madhabahu sio kitu ambacho unatakana ubuni, ya kwamba sasa unatakana upewe njia special, mtu akwambie uende njia panda and then uweke madhabahu pale, au mtu akwambie uende mahala fulani ndio uweke madhabahu pale, ama uende nyumbani kwenye makaburi pale weka madhabahu pale. Yule anakupoteza. Tunajifunza kutoka kwa hawa watu, na tunachotafuta pale, tunatafuta viungo ambavyo walikuwa wanavitumia kujenga madhabahu yao, na ndicho nataka nikuonyeshe. Na nataka nikuonyeshe jinsi wanavyojenga madhabahu nikitumia Eliya. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 30, tutaruka twende 33 and then tumalize na 36. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30, 33, 36. Ukifuata hii inakupatia mfumo wa ujengaji wa madhabahu. Hapa tu huyu jamaa anakuonyesha jinsi wewe na mimi unaweza ukajenga madhabahu kwenye familia yako, unaweza kujenga madhabahu kwenye mapito yako, unaweza ukajenga madhabahu kwenye matamanio yako kupitia huu mfumo. Neno linasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Hii ndio ilikuwa hatua yake ya kwanza. So hapa hatuendi ya kwamba uende utafute kanisa ambalo limebomoka madhabahu utengeneze. Hapana, nitakuonyesha hapa. Huu ni mfumo huu. And then mstari unaofuata wa 33 anasema, kisha akazipanga zile kuni. Baada ya kurekebisha madhabahu yaliyovunjika, Eliya akapanga kuni. Kuni katika Biblia ni neno la Mungu. So akazipanga zile kuni. And then akamkata yule ng'ombe vipande vipande. Ng'ombe ni dhabihu. Naona sasa Eliya anaweka dhabihu juu ya yale madhabahu, akaviweka juu ya kuni. Naona dhabihu inawekwa juu ya kuni, sio kuni inawekwa juu ya dhabihu. So unafuata tu mfumo huu. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Na tumalize na mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akamkaribia akasema. Hilo neno akasema, huyu jamaa yuko kwa process ya kuinua madhabahu. So huwezi ukaweka tu kuni na dhabihu alafu ukakaa pembeni, hapana. Eliya akasema, e Bwana, anayesema ni Eliya, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Ili andiko ukilifuata mpaka pale chini linakupa njia 4 za kumuinulia Mungu madhabahu katika hali yoyote, katika tatizo lolote. Unamuona Paul na Sila wamekamatwa, wako gerezani. Walichofanya wale, waliinua madhabahu tu katikati ya gereza usiku wa manane. Walichofanya, waliinua madhabahu. Sasa wacha nikuonyeshe jinsi unavyoinua madhabahu kwa Bwana. Njia ya kwanza ya kuinua madhabahu ni toba na moyo uliobondeka. Toba na moyo uliobondeka. Nikisema moyo uliobondeka, siongei kuhusu moyo uliokata tamaa. Naongea kuhusu moyo ulio na kiu kwa Bwana, moyo unaotamani Mungu afanye kitu, moyo unaomwelekea Bwana. So njia ya kwanza ya kumjengea Mungu madhabahu ni toba na moyo uliobondeka. Ndio hii unaiona katika ule mstari wa 30 wa Wafalme. Eliya anayarekebisha madhabahu yaliyovunjika. Nipe hii, unaona hii toba na moyo uliobondeka ndio huu hapa. Moyo unaomrudia Bwana, moyo unaorudi kwa Mungu. Anasema kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Hauwezi ukainua sala kwa Mungu kama moyo wako au maisha yako hayako sawa. Kitu cha kwanza, lazima uruhusu upelelezi wa moyo wako kama kuna kitu kimeweka Mungu mbali na wewe, kama kuna kitu kimekufarakanisha na Mungu, ukiondoe kwanza. Ndio njia yako ya kwanza ya kujenga madhabahu.
Madhabahu yalipokuwa yamevunjika hapa, nisikilize, kwa sababu ya haya madhabahu kuvunjika wakati wa Eliya, yalipatia sana manabii na miungu ya Baali nguvu. Walikuwa na nguvu kubwa sana, walikuwa wanaweza wakafanya lolote. Miungu na manabii wa Baali walipata nguvu sana kwa sababu madhabahu ya Mungu yamevunjika, hayana muunganiko na Mungu. Mungu hawezi akasimama juu yake, Mungu hawezi akakaribishwa akaja. So hata waombezi waliokuwa Uyahudini wakati huo wakiomba Mungu ashuki, hawakugundua ya kwamba madhabahu yao yamevunjika. So kinachokufarakanisha na Mungu wako ni madhabahu yamevunjika. Utapata kuna vitu fulani ambavyo vimefanyika ambavyo hivi vitu vinamweka Mungu mbali na wewe. Utapata kuna mwenendo fulani katika maisha yako ambaye inamweka Mungu mbali na wewe. Na hapa ndio Roho Mtakatifu anahitajika sana maishani mwako, akufunulie ni nini hiki kinachomweka Mungu mbali. Isaya 59 mstari wa kwanza naamini mpaka wa 3. Anasema nyinyi mnadhani sikio langu ni nzito, haliwezi likasikia. Isaya 59. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Maanake haiwezekani wewe unapitia haya mateso na Mungu akusaidie. Maanake haiwezekani uwe na uhitaji huu na Mungu hawezi akakupa. Anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio nzito hata lisiweze kusikia. Haiwezekani Mungu akuache kiasi hicho. Kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Tukitafute ni kitu gani hicho? Mstari wa pili anasema, lakini maovu yenu yamenifarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. So unaona hapa hii madhabahu yamevunjika. Mungu hana pa kusimama. Malaika ni kama airport yao imevunjwa. So wanakuja lakini hawawezi wakatwaa kwenye suala lako. Wanakuja lakini hawawezi kuingia kwenye suala lako. Yako ya kwanza ya kujenga au kumwinulia Bwana madhabahu, tafakari sasa. Na ndio sababu hata ukikumbuka Jumapili nilikuambia hatua ya kwanza ambayo itakusaidia kuvunja laana ya familia ni lazima uwe mtu ambaye unaweza ukatoa toba. Kwa nini niwe na toba ya familia? Na kuwa na toba ya familia kwa sababu jina nililo nalo ni jina la familia, linawakilisha baba yangu. So wanaponiita wanaita George Mukabwa. Sasa uovu wa baba una uwezo kabisa wa kunizuia mimi. So ili Mungu aweze kupata nafasi, itabidi niinue madhabahu. Na inuaje? Toba na moyo ulio tayari kumuishia Bwana, moyo ulio tayari kumwendea Mungu. Zaburi ya 51 na mstari wa 17, Mungu anasema hii hawezi akaidharau. Hawezi akamdharau mtu aliye tayari, aliyetambua makosa yake, anayejutia maovu yake au maovu ya familia yake. Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, e Mungu hautaudharau. Kuvunjika hapa haimaanishi kukata tamaa, brother. Ni moyo ambao unajutia kwamba kwa nini nafanya vitu kama hivi. Ni moyo ambao unajutia kwa nini familia yangu iwe hivi. Ili mwana mpotevu apate mkono wa Bwana kuingilia kati, amrejeshe. Alianza na toba. Alisema kwa nini nateseka na baba yangu ana chakula cha kutosha? Nitarudi na kusema baba yangu nisamehe, mimi nimekosa. Hataki kujieleza ya kwamba nilikuwa sawa. Hataki kusema baba unajua. Anasema nitarudi na kusema baba yangu nisamehe, nimekosa kwako na nimekosea Mungu wako. Hii ndio iliyompatia mwana mpotevu nafasi, kwa sababu aliinua madhabahu na Mungu akaingilia kati. So hatua yako ya kwanza ya kuinua madhabahu, mtu wa Mungu, toba. Toba sio tu ya maneno.
Toba inamaanisha kugeuka. Lazima kuwe kuna kitu umekiacha. Toba inamaanisha kujutia. Lazima kuwe kuna kitu kinakusononesha njia unayoishi na vitu unavyovifanya au vitu ambavyo mnafanya. Lazima ufike mahala useme hapana, siwezi endelea na hili vazi tena, hili naliacha. Kama utasoma Biblia yako, wewe ni msomi wa Biblia mzuri, utagundua kitu na Bartimayo. Yesu anafanyaje ili amponye Bartimayo? Ukisoma Biblia yako unaona walipomuita Bartimayo baada ya kulia, mwana wa Daudi ni rehemu, Biblia inasema akavua vazi fulani akalitupa. Nani kamwambia? Nani aliambia Bartimayo avue hilo vazi atupe? Lile vazi lilikuwa ni vazi la kujihurumia, ni vazi la utapeli fulani. Mtu yeyote ambaye ni ombaomba, licha ya kwamba ana uhitaji, lakini ana karoho fulani ka uongo. Ana uwezo hata wa kusema ya kwamba amefiwa na mzazi wake. Sasa Bartimayo alikuwa na hilo vazi. So ili apate uponyaji wake, Biblia inasema akalitupa kwanza, toba. Alipofanya hivyo, ilikuwa rahisi sana neema ya Kristo kuja juu yake na kumponya. So njia ya kwanza ya kutengeneza madhabahu, ya kuinua madhabahu, hebu chunguza moyo wako. Una maisha gani? Ni nini hiki ambacho kinakufarakanisha na Mungu? Haiwezekani uwe mwana wa Mungu umeokoka and then umempokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako, unaomba na Mungu akujibu. Haiwezekani. Haiwezekani uwe mwana wa Mungu umeokoka na umempokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako, una mahitaji na Mungu anakuangalia ashughuliki. Hapana. Biblia inasema kama aliweza kumtoa Yesu afe kwa ajili yako wakati hata ulikuwa umjui, atakosaje kukupa vitu vyote? So sio rahisi Mungu akose kuingilia kati swala lako la kodi wakati ambapo kabisa anayo, ni ngumu sana. Lakini ukiangalia mawazo yako yanaweza yakatengeneza mfumo wa dhambi. Nia yako, attitude, nia yako au mtazamo wako una uwezo wa kutengeneza mfumo wa dhambi. Matendo yako yana uwezo wa kutengeneza mfumo wa dhambi. Maneno yako yana uwezo wa kutengeneza mfumo wa dhambi. Na ndio sababu toba inaondoa hii and then inatengeneza jukwaa Mungu aingilie kati. Naona akiingilia kati leo katika jina la Yesu. Namba 2, jinsi ya kumuinulia Bwana madhabahu. Njia ya pili ya kumuinulia Bwana madhabahu ni neno lake. Lazima upate neno la Mungu ambalo utasimamia. Madhabahu hayajengwi kwa machozi. Madhabahu hayajengwi kwa kelele. Madhabahu yanajengwa kwa neno. Nao nisikilize kwa umakini kidogo, kwa sababu usipopata hii utapotea. Tunapoongea kuhusu neno, hatuongei tu kuhusu mstari, ya kwamba lazima tuwe na mstari. Hapana. Neno tunaloongea kuhusu nalo hii hapa, lazima upate ahadi ya Mungu kuhusu hali unayopitia au kitu unachotarajia. Lazima upate ahadi. Ahadi ya Mungu ndiyo commitment yake, ndio mkataba wake na wewe. Ahadi ya Mungu ni mkataba na wewe. Alichokuahidi Mungu ndio mkataba wake na wewe. Anakuwa committed kuitimiza. So ninaposema neno la Mungu, usivute tu mstari wowote na ukasema imeandikwa. Hapana. Angalia huo mstari unaendana namna gani na hali unayoipitia. Mungu anakupa ahadi yake kama mtaji, na ile ahadi inapokamata moyo wako and then igeuke ije kwenye maombi yako, Mungu anakuwa committed. Ndio mwaliko ambao unaalika ulimwengu wa roho kuja kuingilia kati. Nitakuonyesha katika maandiko. Ukiangalia waraka wa pili wa Petro sura ya 1 na mstari wa 4. So usikimbilie kuomba just kwa sababu una uhitaji. Kimbilia kuomba kwa sababu umegundua alichokuahidi. Pale umepata madhabahu. Hata kama sura yako haipendezi, hata kama hali yako ni mbaya kiasi gani, Mungu ana uwezo wa kuacha vyote amtafute mmoja aliye na neno lake. Kwa nini? Hapendi neno lake lidhalalike. Hapendi neno lake liaibike.
Kama kuna kitu Mungu anakiheshimu sana ni neno lililotoka kwenye kinywa chake. Warokole tu hamjajua jinsi ya kumpata baba yenu. Una uwezo wa kumkamata Mungu wakati wowote na kwa hali yoyote unapopata neno lililotoka kwenye kinywa chake kukuhusu wewe. That's why kuna andiko katika Zaburi anasema amelitukuza neno lake kuzidi jina lake. Hapendi neno lake lianguke mchangani. Na ndio hii Petro anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo ahadi, sio kwa Biblia, kwa hizo ahadi. Biblia ina ahadi, Biblia ina maagizo, Biblia ina maonyo. Lazima uelewe vizuri sana. Biblia ina ahadi, Biblia ina maagizo na Biblia ina maonyo. So kuna wakati unasoma, unachosoma ni onyo, anakuonya. Kuna wakati unasoma, unachosoma ni maagizo, anakuagiza. Lakini kitakachotengeneza madhabahu ni hiki. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Unaona hapa tayari ahadi zake zinapopatikana, umeshavaa mwili wa roho. Roho wameshapata highway, wameshapata lango kubwa sana la kutosha, wameshapata uhalali. Once kuna mtu ambaye ana ahadi, ndio sababu anasema ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Yaani ahadi zake zinakuhamisha kutoka kwa ukawaida, zinakuingiza katika ulimwengu wa roho. Unapata passport na zinapatia roho za mbingu passport ya kuingilia kati swala lako bila kukatazwa au kuulizwa kitu. Anasema washirika wa tabia ya uungu mkiokolewa na uharibifu uliomo. Unaona neno hili, mkiokolewa, sio wewe unayejiokoa. Kuna nguvu ambayo itaingia kukuokoa kutoka kwa uharibifu uliomo duniani. So hali uliyo nayo ni uharibifu, lakini kuna pasipoti inatakana utoe kwa ulimwengu wa roho ili roho inayohusika iingilie kati. Sasa kile kibali hawajapata. Na hicho kibali ni nini? Ni ahadi za Mungu ambazo amekuahidi wewe. Na ndio sababu tunachoma mafuta ya usiku tukisoma, tunatafuta nini? Hatusomi kumaliza Biblia, natafuta alichoniahidi. Natafuta alichosema kuhusu watoto wangu. Natafuta alichosema kuhusu maisha yangu. Daudi anasema nimepata kilichoandikwa kunihusu. Nimepata humu ndani kilichoandikwa kunihusu mimi. Ukishapata kile ambacho Mungu amekuahidi, so haupigwi na adui kwa sababu shetani ana nguvu sana. No, unapigwa kwa sababu haujajua walichokuahidi, haujakipata. Na ndio sababu unaona Biblia inasema Yusufu aliendelea kuteswa mpaka neno lake lilipowadia. Hilo neno lake ni ahadi yake. Alipoikuta ahadi yake, Biblia inasema saa hiyo hiyo mfalme akatumanisha aachiliwe. Leo hii Mungu atatumanisha waachiliwe katika jina la Yesu. Angalia uone katika Isaya 41 mstari wa 21. Mungu anapokukaribisha, njoo, nataka niingilie kati. Huu ndio mwaliko wake. Isaya 41 na mstari wa 21. Huu ndio mwaliko wa Mungu wako. Anasema hivi, haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Angalia ili andiko vizuri. Toeni hoja zenu zenye nguvu. Vipengele viwili hivi. Cha kwanza, toa maneno yako. Unapitia nini? Eleza shida yako. Mungu naumwa, anakuruhusu. Mungu sina hela, hayo ni maneno yako, anakuruhusu. Mungu navamiwa na nguvu za giza, anakuruhusu. But hautakikani kumaliza maombi yako kwa maneno yako. Unasonga mbele, anasema, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu. Hoja zenu zenye nguvu ni nipe sababu kwa nini unataka nikuponye. Ndio maana yake. Nipe sababu kwa nini unataka nikutoe kwenye umaskini. Niambie nilichosema kuhusu hali unayopitia sasa hivi nikuokoe. Sasa wengi tunakwama hapa.
Sisi ni wepesi kumwambia Mungu maneno yetu. Baba, angalia watoto wangu. Mungu, angalia ndoa yangu vile nilivyo. Angalia mume wangu anavyonitesa. Baba, angalia hata aina ya nyumba ninaishi ndani. Mungu, angalia nina miaka 40 sasa nimekuwa nikitembea kwa mguu. Nimechoka Baba. Nimechoka sana Baba. Mungu nikumbuke. Unikumbuke eti utanikumbuka Bwana. Tunaishia pale. Hakuna mawasiliano hapa. Mungu anasema sawa, umeniambia hayo yote unayopitia, leteni maneno yenu. Lakini baada ya maneno yenu hapa, hii yatoeni hoja zenu zenye nguvu, anasema ni shawishi. Ni shawishi. Kumuomba binti namba haimaanishi umemuoa. Lazima umshawishi kwa nini unataka aache baba yake na mama yake aje aishi kwako. So utamwambia kabisa, unavyoniona hivi, mimi tayari nina nyumba yangu. Funguo ndio huu, hati ndio hii. Mimi unavyoniona hivi nina kazi, nimeajiriwa. Na unavyoniona hivi nimekuwa mtu mzima, najisimamia mwenyewe. Nahisi ninaweza nikakupa maisha. Ndio lugha wanayotumia, wanasema unamtongoza. Kumwomba tu dada nipe namba haimaanishi umeoa mtu. Ukapewa namba ukasema hapa nimepata. Shinda mimi. Ishindwe hiyo roho ya uongo hiyo. Utapata mtu hapa. Toa hoja zako. Kwa nini unataka niache mama yangu na baba yangu niishi kwako? Na Mungu anasema toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Nishawishi kwa nini unataka nikunasue katika hiki kifungu. Mungu lazima uninasue. Kwa sababu mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. So najihisi siishi maisha ambayo nahitaji kuishi sawa sawa na neno lako. Mungu nahisi lazima uninasue, maana mwana wa Mungu akikuweka huru ni huru kabisa. Uliniweka huru, kalipa deni langu, haitakikani adui anifuatilie. Unajua unachofanya, unatoa hoja zako zenye nguvu. Haushindi kesi kwa huruma dada. Kesi unaishinda kwa hoja. Na hoja hizi sio za kuokota mtaani, ni hoja za kikatiba. That's why kama hujui katiba, acha mwanasheria akuwakilishe. Haushindi kesi kwa sababu jamani, mimi ni mjane na watoto wanne, baba yao alikufa, kama sina chochote, mimi ndio nauza maharage na kukonga kokoto ili watoto wale. Nihurumieni jamani. Sheria hainanga za hivyo. Sheria inaangalia mkondo wako ya kwamba wewe unayelia hivi umeumiza mwenzako, na ukiumiza mwenzako sheria inasema kwa kifungu cha 23 ibara ya 2 waadhibiwe. Na adhabu ya mtu aliyefanya hivyo ni miezi 6 na viboko 2. So toa hoja. So hapa ndio unakosea kwenye maombi yako. Wewe sio kwamba umekwama, leta hoja yako. Na hapa hoja ni kwamba inua madhabahu. Njoo na vifungu vyako. Njoo na ahadi zako. Niambie kwa nini unataka nikutoe katika ufukara. Niambie kwa nini unataka nikutoe katika ukapera. Niambie, nionyeshe tu. Hata moja inanitosha. Leo hii unatoka katika jina la Yesu. Namba 3. Najengaje madhabahu, pastor? Madhabahu yanajengwa na dhabihu. Katika unachopitia, inua dhabihu. Simamisha dhabihu. Now, dhabihu kuna mahali tumepitilizwa. Wakisema dhabihu, mtu anaona lazima niuze kiwanja nipeleke kanisani, niuze gari langu nipeleke kanisani. Sasa imefanya hii kitu imekuwa ngumu. Kuna aina 4 za dhabihu ambazo Mungu anazihitaji. Unaweza kusimamisha zote ambazo zitaimarisha sana madhabahu yako. Unaweza ukasimamisha 3, unaweza ukasimamisha 2. Kwa jinsi unavyocheza nazo ndivyo kesi yako ina. Paul na Sila walisimamisha moja tu na malango ya gereza yakafunguka. Paul na Sila walisimamisha dhabihu moja tu. Actually walisimamisha 2. Gerezani Paulo na Sila hawakutumia 4, walitumia dhabihu 2 tu. Na malango ya gereza yakafunguka tena kwa fujo kabisa. So dhabihu ziko kwenye viwango 4. Dhabihu ya kwanza kabisa, number 1, ni wewe. Wewe mwenyewe fanyika dhabihu. Jitoe kwa ajili ya hili swala. Uwe na bidii katika kutafuta jibu.
Dhabihu ya kwanza ni wewe. Hakuna jinsi Mungu ataingilia kati ya maisha yako kibahati nasibu. Lazima dhabihu ya kwanza ni wewe. That's why watu wa Mungu nisikilize. Unamuona huyu baba ambaye wanabomoa dari, alafu wanamshusha. Unajua hakufanya chochote. Walimtoa kitandani, wakambeba juu juu. Walipokuwa wanabomoa dari, yeye amelala tu. Walipokuwa wanamshusha, yeye hafanyi chochote. Yesu anamtaka sasa. Ili apone, Yesu anamtaka yeye. Anasema kaka, ameweka hawa ndugu pembeni. Kaka sasa chukua kitanda chako usimame. Alichotaka ni nini Yesu? Yesu anataka juhudi ya huyu jamaa. Yesu anataka bidii yake mwenyewe. Ndio sasa unaweza kuniona kwa nini nachukia haya maisha ya niombee, niombee. Hayakusaidii. Kuna kipindi Mungu anataka juhudi yako. So dhabihu ya kwanza ni wewe. Hata kama watu watakupa, wanachokupa hakitawahi kukubadilisha. Utaanza kubadilishwa wakati ambapo watakachokupa utakibadilisha kiwe mtaji, utakachopata ukirudisha kwa Bwana. Mungu apate jasho lako, atalitumia kukutoa. Dhabihu ya kwanza ni wewe. Utaiona katika kitabu cha Warumi 12 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Warumi 12 na mstari wa kwanza. So jitoe katika kutafuta jibu. Maanisha katika kubadilisha mambo. Kuwa na bidii ya kutaka kupata suluhu ya kila ambacho kinatesa maisha yako au familia yako. Usikae pembeni. Kwa Kiingereza, don't be passive. Yaani huwezi ukakaa tu unatazama ya kwamba ipo siku Mungu atafanya. Watu wanafunga ufungi. Watu wanaamka alfajiri, wewe uamke. Watu wanatafuta Mungu, wewe utafute. Uko tu pale unajua, najua Bwana hatatengeneza. Dhabihu ya kwanza Mungu anakutaka wewe. Anasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kwa lugha nyingine, nakutaka wewe, jihusishe wewe. Nataka nione gharama yako. Unalipiwa mno, mchungaji wako anakulipia sana, waombezi wanakulipia sana, ni mme mke wako anakulipia sana. Sasa hii haitakutoa na kutaka wewe. Nataka nikuone ukijibidiisha katika kutafuta jibu la maisha yako. Nataka nione mkesha wako, nataka nione mfungo wako. Nataka nione umekubali kuaibika kwa ajili ya jina langu ili nikutukuze. Hii ni wewe Mungu anaitaka. But dhabihu ya pili ambayo Mungu anaitaka, Mungu anataka dhabihu ya sifa, shukrani na ibada. Tengeneza nafasi ya sifa, shukrani na ibada. Ni dhabihu ambayo Mungu ataitaka katika hali ulionayo. Sio kila kitu tutaomba. Kuna kipindi tutaomba alafu weke maombi pembeni. And then unaanza kumsifu Mungu, kumshukuru na kumwabudu. Umeinua madhabahu. Ndio Paulo na Sila anatumia. Paulo na Sila wamo ndani, Biblia inasema wakaomba. Baada ya kuomba wakaanza kumsifu Mungu. Waliinua madhabahu tu. And then madhabahu yakatengeneza portal. Yakatengeneza connection. Gerezani Mungu akapata mahali pa kutua. So Mungu akatua gerezani. Ndio sababu unaona Biblia inasema ghafla misingi ya gereza ikaanza kutikisika. So lazima utengeneze mazingira ya kumsifu na kumtukuza Bwana. Waibrania 13 na mstari wa 15 unajenga madhabahu. So sometimes mnapotaka kuinua madhabahu katika familia yenu, cha kwanza nendeni and then muanze na toba. Cha pili, nendeni na mpate ahadi kulingana na hali mnayopitia, kama ni kuolewa, kama ni kutofanikiwa kwa mzaliwa wa kwanza, kama ni kutojijenga, tafuta ahadi za Mungu ambazo mtasimama nazo. And then cha tatu pale, tengenezeni sasa dhabihu. Dhabihu ya kwanza ni nyinyi wenyewe, hamueni kwenda extra. Ndio wanasema ukitaka kuona kila ambacho hujawahi ona, fanya kila ambacho hujawahi fanya. Hii ni wewe sasa umejiweka kwenye madhabahu. But hiyo familia Sio tu kwamba muombe masaa yote kutoka saa 3 mpaka saa 12. Utafika mahali unaomba nini sasa? Utapata umechoka, huna cha kuomba tena. Sasa mmeanza kuangaliana tu, mnaangalia alafu mnacheka. Sasa huna cha kuomba tena. Sijui kama umeshawahi fika pale. Yaani unaomba, unaomba. Wanaposikia watumishi wa Mungu akikwambia naomba masaa 11 au masaa 10, sio kwamba anaomba tu masaa yote haya, hapana. Anaomba, anafika mahali anaanza kuabudu. Anamwabudu Mungu kweli. Kama hujui kuabudu, anapata karedio, anaenda nako, moyo unasisimka, moyo unauishwa, anarudi tena kwenye maombi, anarudi tena kwenye sifa. Masaa 10 yatafika, lakini upige tu magoti hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni, uko tu rabababa yegegegege ridididididi. Ukitoka pale mzima, nitakushukuru. Nakwambia jaribu uone. Na ndio inafanya unaona maombi ni magumu sana kwako. Ukitoka pale utapata hizi taya, hata kuambia mtu shalom huwezi, zimechoka. Lakini una uwezo wa kuandaa dhabihu ya sifa, shukrani na ibada. Anasema basi kwa njia yake naye yeye, na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Sio tu wimbo wowote. Unaona wamekuambia aina ya dhabihu hapa. Hauimbi kwa sababu ya alichokufanyia, hapana. Unaimba kwa sababu ya yeye ni nani kwako. That's why anasema dhabihu iungamayo jina lake. So unakuwa selective na aina ya nyimbo hapa. Sio tu nyimbo ambazo bado zinataka vitu kwa Mungu, ni nyimbo ambazo zinarudisha utukufu wake, zinamuinua Mungu wako. Kumbuka kwa nini unafanya hivi. Yesu alisema nikiinuliwa juu nitawaleta kila mtu aje kwangu. So tunapomuinua na kumsifu, anavuta watu, anatuvuta mimi na wewe, tunakuwa mahala alipo. Jibu tumepata. Naona ukipata jibu katika jina la Yesu. And then dhabihu ya tatu ni dhabihu ya maombi. Unahitaji dhabihu ya maombi. There is a prayer sacrifice. Kuna kiwango cha maombi ambacho unajua kabisa hii ni dhabihu. Hapa ukisikia dhabihu ya maombi, sio maombi ya kawaida haya. Hapa ndio utakutana na maombi ya usiku wa manane. Hapa ndio utakutana na maombi ya kufunga na kuomba. Hapa ndio utakutana na maombi ya alfajiri. Hapa ndio unakutana na maombi ya mnyororo. Umeinua madhabahu kwa ajili ya hili swala. Sio ya kawaida ambayo unaamka umekaa pembeni kwa kitanda, unasema Mungu, mkononi mwako nakabidhi roho yangu, najifunika kwa damu ya Yesu, malaika mbele, wengine nyuma, kushoto kulia, nuru yako imulike, naondoka Baba kwa jina la Yesu. Ile sio dhabihu. Mtoto wa chekechea anaweza akafanya. Dhabihu ni kitu ambacho kinakugharimu, kitu ambacho kinakugharimu. So utahitaji maombi ambayo yamegharimu muda wako. Sometimes yanagharimu afya yako, yanakutishia, yanagharimu kabisa mipango yako, yamekupangua, yanagharimu starehe yako. Hii ndio gharama ambayo unalipa, ya kwamba starehe ya kulala mpaka asubuhi, yale maombi yamechukua. Starehe ya kula kila kitu, yale maombi yamechukua. Starehe ya kukutana na watu, yale maombi yamechukua. Hii ndio gharama ambayo umelipa kwa ajili ya kutaka kusimamisha madhabahu. Hii ndio njia. So kuna dhabihu ya maombi. Mambo ya Walawi sura ya 6 na mstari wa 13. Nakwambia ni hivi, anaongelea makuhani, unajua. Alianzia juu. Anaongelea makuhani, mstari wa 13 Walawi, anasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Tunaweza ona hapa, hii kwa Kiingereza tunaita bombardment. Unafika mahala kuna maombi ya mwendelezo ambayo hayamruhusu kabisa shetani kupumua. Ni maombi ya consistent, ni mara kwa mara, yamechukua kama wiki. Ndicho Esther alichofanya, siku 3 mfululizo, maombi yamechamshwa hapa. Ndicho unachoweza kufanya kwenye familia. Sometimes kuvunja laana ya familia ni very simple, mkiwa 4 au 5. So mna uwezo wa kutengeneza nyororo pale. Sema mimi nachukua Jumatatu. Unamaliza tu hivi, dada mwingine ameingia. Anamaliza hivi, mdogo wenu ameingia. Anamaliza huyu mwingine ameingia. Siku ya mwisho mnakutana wote.
Hii ni dhabihu mmeiweka pamoja, chain prayer ambayo inapambana na hiki kitu. Kumbuka imesimamisha ahadi za Bwana. Kumbuka hii imesimamisha shukrani na sifa. Adui hana pa kupumua kabisa. Ile traffic, foleni ya roho za kipepo iliyokuwa katika anga yenu imevunjwa. Ile network ambayo walikuwa wameitengeneza imeharibiwa. Na hapa ndio uponyaji unaingia pale, na malaika wanapata nafasi ya kuingia. Mgeuko mkubwa sana umepatikana. Hili ndio litakuwa fungu la mtu hapa katika jina la Yesu. And then mwisho namba 4 ni dhabihu ya sadaka. Seed as your sacrifice. Sadaka ina sauti katika ulimwengu wa roho. Na sio tu kila sadaka. Kuna sadaka inayokugharimu. Tunapoongea kuhusu dhabihu ya sadaka, kuna sadaka inayokugharimu. Ni kiwango cha hii sadaka, sio tu kiwango cha wingi wa fedha. Nisikilize, Mungu haangalii wingi wa fedha. Mungu anaangalia hii sadaka imekugharimu kwa kiwango gani. Kinachotengeneza dhabihu sio kiwango cha fedha. Kinachotengeneza dhabihu ni imekugharimuje. Maybe kwa kutoa hii sadaka kuna mipango yangu imesimama, lakini la Mungu liendelee. Hiyo ndio gharama yake. Maybe katika kutoa hii sadaka kuna mahali mimi nimejinyima ili Mungu apate. Nimejinyima furaha yangu mimi. So dhabihu ya sadaka, mtu wa Mungu, usiangalie tu kiwango, angalia gharama yake. Tuna uwezo wa kuwa hapa kwenye ibada hii then tunamtolea Mungu. Mimi nikaenda mfukoni nikapata shilingi 10,000, wala hainiumizi. Naweza kufanya vitu vingine bila hiyo hela. Kwa Mungu hiyo sio dhabihu. Lakini kuna kijana ambaye anaweza akawa hapa, hii shilingi 10,000 ndio nauli yake, hii shilingi 10,000 ndio maisha yake. Akiitoa anaenda kutembea, akitoka hapa amehadharisha maisha yake kwa ajili tu ya kutimiza kusudi la Bwana. Kwa Mungu hii 10 ya huyu kijana ni dhabihu sana kuzidi 10 yangu. Sijui kama naeleweka, watu wa Mungu. So dhabihu sio kiwango tu, lakini dhabihu ni gharama yake. That's why Daudi anasema siwezi mtolea Mungu kitu ambacho hakinigharimu. So mara mingi hakuna kinachotugharimu katika utoaji wetu, si tunatoa tu. Na kwa sababu hii unapata kanisa linaendelea kunenepa, mtumishi ananawiri, lakini wewe unaendelea kushuka. Lakini angalia gharama. Kama kweli, angalia kitu ambacho Abrahamu anapitia kumtoa Isaka. Nini kinafanya utoaji wa Isaka ni dhabihu? Cha kwanza, Isaka ndiyo furaha ya Abrahamu, ndiyo furaha yake. Huyu mtoto ndio mtoto waliye naye, kucheza kwa huyu mtoto, kutembea kwake, sauti yake ni kitu ambacho kinawapa faraja, wamekitoa. But angalia mahali anaambiwa atoe. Abrahamu haambiwi ya kwamba atoe Isaka nyuma ya nyumba yake. No, anamwambia utaenda safari ya siku 3. Na hata baada ya kwenda hiyo safari, wanamwambia anatakana apande mlima Mora. Inamgharimu energy. Mungu alichokuwa anaangalia hapa, alikuwa anaangalia juhudi ya Abrahamu. Una juhudi gani wewe? Unaweza ukatembea siku 3 unanitafuta, ukapanda mlima tu kutii kila ambacho nimekuambia. Abrahamu akasema, Mungu, mimi niko tayari nikupatie furaha yangu ya mwisho nilionayo, na nipo tayari nigharamike safari, hata ungeniambia 6, nipo tayari kupanda mlima wowote, hata kama kuna mawe yaliyo sharp kama wembe, nitapanda kwa ajili yako. Ndio sababu unaona Mungu akasema, sasa ninajua Abrahamu unanipenda, kwa sababu hii mimi naapa na jina langu, lazima tu nikubariki. So una uwezo wa kumtolea Bwana dhabihu. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi 5. Hakuna madhabahu yasiyo na dhabihu, na hakuna madhabahu utakuwa nayo ambaye hayana sadaka, na sana sana sadaka iliyokugharimu yenye itafanya chochote. Unaona hapa, Sulemani naye akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi baba yake, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Tulia kwanza, nataka nikuonyesha hapa vitu vitatu ambavyo nimekufundisha. Akienda katika amri za Daudi, alikuwa anaitoa na neno, hatoi tu.
Hii dhabihu yake imejaa neno. Ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba. Anatoa dhabihu na sifa. Kufukiza uvumba, anaabudu na kusifu. Halalamiki na kulaumu. Mchungaji wa siku hizi, hela tu. Kitaka kupumua hela, pite huku hela, chukueni ndio hiyo, muone kama mtaridhika. Hiyo sio dhabihu. Anaitoa na uvumba. Na angalia kilichomkuta. Mstari wa 4. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Unaona aina, angalia aina ya dhabihu. Jamaa ni chinja chinja tu, anamtolea Mungu kitu, yani unaona kabisa cha maana hapa. Angalia mstari wa 5, anasema na huko Gibeoni Bwana akamtokea. Mwaliko ulikuwa umeshapatikana, jukwaa limeshatengenezwa. Kwa aina ya dhabihu hii ilibidi Mungu mwenyewe aje. Biblia inasema Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Mwaliko ulipatikanaje? Amemletaje Mungu hapa? Madhabahu yameinuliwa. Na hapa Suleiman anatoa hii kwa nia gani? Ana jambo moyoni, anatafuta hekima, anahitaji. So unaweza ukainua madhabahu kwa sababu ya uhitaji, unaweza ukainua madhabahu kwa sababu ya mapito, unaweza ukainua madhabahu kwa sababu ya matarajio fulani ulionayo, au kwa sababu ya vita fulani vilivyoinuka kwako. Ndio njia ya kumuinulia Bwana madhabahu. And then namba 4, jinsi ya kuinua madhabahu. Nimekupa namba 1, toba. Namba 2, neno. Namba 3, dhabihu. Dhabihu nimekuonyesha viwango 4 vya dhabihu. Nimekuonyesha kiwango cha kwanza ni wewe mwenyewe, cha pili shukrani, sifa na ibada, cha tatu nimekuonyesha ni dhabihu au maombi, cha nne nimekuambia ni dhabihu. Na namba 4, jinsi ya kuinua madhabahu, ni lazima ujifunze kulitamka neno. Jifunze kutamka neno, zinaitwa prophetic degrees. Lazima ujifunze kutamka neno. Kila neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa chako, unatengeneza portal, unatengeneza mtaji ambao Mungu yuko tayari kuutendea kazi. So huwezi ukatengeneza madhabahu kimya kimya. Madhabahu yanatengenezwa kwa kulitamka neno. Lazima useme na hali yako. Na nisikilize mtu wa Mungu, kutamka neno ni tofauti na kuomba. Tunapoomba tunaweza tukaomba tunachopitia, lakini tunapotamka neno tunatamka tunachotarajia, tunatamka tunachotaka kuona. Oh, nirudie nilichosema ili nitofautishe. Kuna tofauti ya kuomba na kutamka neno. Kuomba tunaweza tukaomba na tukaeleza hali tunayoipitia. That's why anasema leteni hoja zenu, njooni na maneno yenu. Tunaanza kwa kumwambia tunachopitia, lakini inapofika tamko, hatutamki tunachopitia, tunatamka tunachotarajia, tunatamka tunachotaka kuona. Na ndio hii unaona anasema katika Zaburi ya 81 mstari wa 10, Mungu anakuambia unataka nikujaze, lazima ujaze kinywa chako na neno langu, useme kila ambacho unataka kuona. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Kufumbua kinywa, niangalie, haimaanishi, unajua kuna watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Nimeona watumishi, yani anaweza akakupotosha hivi. Kufumbua kinywa haimaanishi fungua mdomo. Na nimeona ibada ya aina hiyo, unajua. Nimeona hii ibada kabisa. Mchungaji anasema sasa Mungu alisema tufumbue kinywa. Unataka kula nini? Samaki? Nyama? Anakujaza sasa hivi. Fumbua. Fumbua dakika 5 atujaze. Ibada ya ujinga hiyo. Inaonyesha kabisa kiwango cha kiroho ambacho kipo pale. Kufumbua kinywa chako ni nena. The more unanena ndivyo Mungu anavyokujaza. So kuna watu wananena, akisema fumbua kinywa, fumbua sana kinywa chako, Anamaanisha nini? Na nena kuhusu watoto wangu, na nena kuhusu afya yangu, na nena kuhusu safari zangu, na nena kuhusu uchumi wangu. Yaani nimefungua sana. So kufumbua kinywa sana sio kwamba Baba umeimba nipo mbele zako Baba, sasa nafumbua kinywa. Ile ni kuwa katuni, mtu wa Mungu. Unajua kuna vitu malaika wanaona mpaka wanasema jamani Mungu, pengine upembeleze Yesu arudi afe tena. Yaani wanashangaa na vitu wanavyoviona kwa wanadamu. Kufumbua kinywa sana ni hakikisha kila kitengo cha maisha yako kina neno. Ndio maana ya kufumbua kinywa. Hakikisha ndoa yako ina neno unalolisema. Alichoweka Mungu pamoja, hayupo mwanadamu atakayetenganisha. Kwa sababu hiyo, talaka sio fungu langu. Umefumbua kinywa. Kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Na kwa sababu hiyo magonjwa sio fungu langu. Umefumbua kinywa. Kila pando ambalo Bwana hajalipanda hataling'oa. Na kwa sababu hii kansa hauwezi ukamea ndani ya mwili wangu. Umefumbua kinywa. So unahakikisha kila kitengo cha maisha yako kina neno. Narudia, kufumbua kinywa inamaanisha yusi kwenye kutamka, hauneni unachopitia, unanena unachotaka kuona. Nitakuonyesha katika maandiko. Mathayo 17 mstari wa 20 tunapofunga. Mathayo 17:20. Angalia uone hapa. Mathayo 17:20. Ona hapa. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani, imani ni neno. Yaani mkiwa tu hata na andiko ndogo tu, hata ikiwa ni nusu mstari, mradi nimekuahidi. Ndio maana ya imani yenu. Anasema kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Yaani hata kama ni nusu, sio lazima iwe Biblia nzima, hata ikiwa tu nusu ya mstari, mradi ni ahadi yangu. Anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu. Sio kwamba mtaulilia mlima huu. Utatumia hilo neno, waambie huo mlima unachotaka. Ambia huo mlima wa umaskini wewe unatakaje? Ambia huo mlima wa magonjwa wewe unatakaje? Hapa ndio kufumba. Anasema waambie mlima huu, ondoka hapa, uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. So anaongelea kuhusu neno lililo ndani yako, unaligeuza and then unalitamka kama matarajio yako. Kwa Kiingereza, you personalize the word of God. Unalifanya neno linakuwa la kwako, sio la Mungu tena, linakuwa neno lako. So unalitumia kutabiria hali yako, unalitumia kutabiria mapito yako. Anasema ukifanya hivyo, huo mlima lazima utaondoka na utapata ulichokitaka. Na vile vile niseme kitu hapa, unaponena sikio la Mungu lina nasi, linakichukua hicho ulichokisema. Hesabu 14 mstari wa 28. Ni kama umeingiza kitu kwenye sikio la Bwana. Unaweza ukacheza na kitu kingine, lakini sio sikio. Sijajua kuhusu nyinyi sana. Sisi tukiwa wakati huo tunakuwa, tunalala kwa nyumba wote, vijana vijana. Ukitaka kuamsha mwenzako ambaye ana ngoroma, unatafuta kanyazi ambako kana maua, alafu unachezesha kwenye sikio hivi. Ukifanya hivi kwenye sikio, anapiga kwanza. Mwenyewe anajipiga kofi, sio kwamba anakupiga wewe. Pa, anajipiga kofi kulingana na usingizi wake. Anaamka, wewe unakaa pembeni, anarudi tena, anaanza. Unapitisha tena, anajilima ngumi, anaamka. Kwa sababu huwezi ndio sababu unaona mbu ikitaka kukuamsha, ikitaka mbu huwa inapita kwenye sikio kwanza, ijue umelala ama bado uko macho. Yaani hizi vitu zimepata training. Hakuna mbu ambaye inaweza kuja tu moja kwa moja kung'ata pasta. Mbu inaanza kwa masikio. Ikiona umestuka inasema tulieni, tulieni, tulieni. Huyo ni kamanda, anawaambia tulieni hapa mtauawa. Huyo ataleta dumu. Kaeni huko huko tulia. Lakini ikipita ione mwenzangu hujaigusa, inawaambia njooni, njooni, chukua huku, chukua huku, chukua huku, nyonya damu, mtu wa Mungu, chukueni, hamjui anayo nyingi.
Sasa ukiamka asubuhi ukipiga moja unapata ukuta mwekundu. Zimeshiba. Zilichukuaje? Zilipita kwa sikio kwanza, zikapata umeenda zako. Yaani ni mwenda zake. Haleluya. Yaani umesafiri vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Mungu anasema waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. So unapolichukua neno la Mungu unalirudisha katika masikio ya Bwana. Sikio la Mungu linanasa. Hata kama yuko bize kiasi gani, wanza amesikia neno lake limetajwa, anasema lazima nikufanyie. Weka neno la Mungu kwenye kinywa chako. Na mwisho, katika kuliweka neno la Mungu kwenye kinywa chako, inashusha malaika. Sasa nakwambia madhabahu yametengenezwa yako bize kweli. Zaburi 103 na mstari wa 20. Malaika wanachangamkia hicho kitu. Inashusha uwepo wa malaika. Mapepo hayawezi yakakaa kwenye nyumba ambayo mama au baba anatamka neno la Bwana. Unajua kwa nini mapepo yanavamia watoto wako? Yanawachuna? Wewe usemangi neno la Mungu kwa watoto? Mtoto amejaribu, ametoka namba 80, amekuja namba 20, lakini bado unamuita mbwa. So lazima tu mapepo yavae mtu. Atafanya kituko, atakufanyia kituko mpaka hata wewe mzazi useme ni kweli huyu ni mtoto ama ni nini hiki. Hivyo vituko vyote ni mapepo. Kwa sababu gani? Haujajua kuitisha malaika. Anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Malaika wamekuzingira. Unajua amesema malaika wa Mungu ametengeneza kikao kwako, lakini watakaa hivyo hivyo, wanajua, wanaona ukichunwa, wanaona ukiteswa, kwa sababu hawajasikiliza neno. Wakisikia neno linalotoka kwenye kinywa chako, mwili wangu ni hekalu la Bwana, na kwa sababu ni hekalu la Bwana, chochote cha kuharibu mwili wangu lazima kiharibiwe. Kansa unaharibiwa. Malaika wa Bwana wanasikiliza hilo neno, wanaenda kulifanyia kazi. So wataua hiyo virusi, pende usipende. Hiki ndio unachofanya, unajaza mazingira. That's why naambia pastors, usifunge ibada kwa maombi. Don't funga ibada kwa tamko. Ndio njia ambayo unawatoa hao watu na uwepo wa malaika uende nao. Usifunge ibada kwa maombi, na wakabidhi Baba mkononi mwako. Baba na walinde, walinde Baba. Oh Baba walinde, watetee, watetee, watetee. Malaika waendi na hiyo. Wanapoondoka, mnapotoka hapa, imeandikwa mtahifadhiwa kwa kutoka kwenu na kurudi kwenu. Nendeni ya wahifadhi. Malaika wamechomoka. Wameshatoa bodaboda yenye na ajali pale, wameambia toka wewe, toa mtu wetu anakuja. Imeshamuondoa. Anasema wanasikiliza neno. Unatamka kitu kwenye ndoa zao. Mwezi huu hakuna ndoa inavunjika hapa. Alichoweka Mungu pamoja hayupo. Mama mkwe, wifi, marafiki hawezi kuitenganisha. Nendeni muwe na amani kwenye ndoa yenu. Malaika wameshachomoka. Wifi wa roho mbaya wameshamuondoa. Atapata kichefuchefu tu. Anasema mimi narudi nyumbani bwana. Naona kama hapa kwenu siwezi kuona Diamond, siwezi kuona Harmonize, natoka. Ameenda. Simama tafadhali. Sijui kama mtu amenielewa hapa. Ni neno la Mungu tu. Unaona sijatumia nguvu wala nini, kukuonyesha tu haki zako katika Bwana. Ndio njia ya kujenga madhabahu. Sasa wewe umefundishwa madhabahu, lazima upate chumba, ununue zulia nyekundu, uiweke pale. Hakikisha unapoenda kwenye madhabahu usiwahi enda bila shati, usiende hata na vesti. Nani kakuambia? Hakikisha kwenye madhabahu hayo ukiingia ndani, mtu wa Mungu, uweke taa nyeupe. Mungu mwenyewe ni mwanga. Madhabahu unaweza kuinua popote. Unaweza ukawa katikati kwenye basi linasafiri linaenda Dar es Salaam, ukanyanyua madhabahu. Wa Nigeria wanaijua sana sana tu. Safari za Nigeria, hakuna na safari ya Nigeria ya basi ambaye ni ya masaa 4. Ni safari ya masaa 18, masaa 26. Wanaingia na askari ndani na bunduki. Mara yangu ya kwanza kuona askari ameingia na bunduki. Nauliza, huyu amekuja kukamata nani? Anasema kuwalinda njiani. Na wanapoondoka, jamaa anayekuja pale kuhubiri sio kwamba anakuja mzaa hii ya kuomba hera. Hapana. Yule jamaa anapiga injili kama kutoka hapa Mpaka Shinyanga wa kwanza. And then mnapiga sifa kutoka Shinyanga mpaka Simiyu. Sifa tu. Yaani zinabadilishwa kwa hiyo gari wanapiga, hata wewe mwenyewe unaona wajamaa wananena kwa lugha kabisa. Wameinua madhabahu. Nionyeshe jambazi ambaye atapindua hilo gari. Kwa hali wanayopitia kwao. Wanaelewa sana, hawawezi. Na jamaa anayekuja pale hata wewe mwenyewe unaona kabisa. Anapoingia mmenyamaza, mmetulia, wameshikagua ticket. Anasema praise the Lord. Watu wote tunajibu amen. Usipojibu anasema you are a witch. Wewe ni mchawi wewe, wewe ndio watakutoa. Mtu wa Mungu utatolewa pale. Utatolewa. Wanajua sana kuinua madhabahu. Leo hii lazima uende katika jina la Yesu. That's why mtoto wao akizaliwa, siku ya kutoa jina la mtoto wa Kinigeria ni issue. Sio kitu kidogo. Unawauliza kwa nini? Wanasema tunainulia huyu mtoto madhabahu yaende naye katika hatima yake. So siku ya 8 ya kutoa jina la mtoto sio kitu cha kawaida. Yaani ni lazima ibada ya ukweli. Ni sherehe kubwa mno. Kwa nini? Huyu mtoto tunamuinulia madhabahu. So sadaka ambazo watazileta pale kwa ajili ya huyu mtoto, wanaandaa sadaka maalum kwa ajili ya huyu mtoto. Kuweka, wanasema tunasimika madhabahu yaende na hatima ya huyu mtoto. Huku kwetu wanaweza akawa wanakuja kutoa jina, mama hataki au baba hataki mtoto apewe jina. So kuna mvutano mule ndani, unatoa jina na baba amenuna kule, anapiga simu, mama, huwezi amini, ameleta watu waombee mtoto. Unataka huyu mtoto aendeje? Huyu mtoto anawekewa madhabahu yampeleke kwenye hatima yake, kwa sababu kilichomgoja huko mbele ni kibaya. Inua sauti yako, mwambie Baba, asante kwa neno lako, asante kwa maarifa, asante kwa hekima. Inua sauti yako, mshukuru huyu Mungu, mwambie Baba yetu asante. Asante kwa neno lako, asante kwa hekima, asante kwa maarifa, asante Mungu wangu. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Mwambie Baba, nimerudi nikushukuru tu. Asante kwa kunipa mwanga, asante kwa kunipa nuru, asante kwa kunipa maarifa haya. Nimejua cha kufanya, nimejua pa kupita. Oh, mtu wa Mungu, shukuru Mungu kwa kujigamba sana ya kwamba Mungu amekupa nafasi kuyasikia haya, maana kuna wengi hajui afanye nini, lakini leo hii amekujulisha jinsi unaweza ukamjengea Baba yako wa mbinguni madhabahu ili ukaweze kuruhusu ulimwengu wa roho kuingilia kati swala lako. Oh, inua sauti yako, mshukuru Baba, mwambie Baba asante, asante, asante Baba. Thank you Jesus, katika jina la Yesu. Na sikiliza, alisema iweni watendaji wa neno, sio wasikilizaji tu. Neno ulilolisikia halina mahali pa kukupeleka, lakini neno ulilolisikia ukalitendea kazi, ndio uponyaji wako unaanzia pale. Mwambie Baba, nipe neema ya kulitendea hili neno kazi. Nipe neema ya kulitendea hili neno kazi. Give me grace to be a doer of this word. Inua sauti yako, mwambie Baba, nipe neema. Pokea neema ya kulitendea kazi hili neno. Hautawahi kuwa Mkristo ambaye huna madhabahu kwa Bwana. Huna madhabahu, hapana. Mungu amekupa neno lake na sasa umeelewa maarifa yake. You can build an altar for Jesus. Una uwezo wa kuinua madhabahu kwa ajili ya Mungu wako. You can raise an altar for the Lord. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Fanya hiki, mwambie Baba, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema, e Bwana. Nipe neema nilitendee kazi, nilitendee kazi, nilitendee kazi, nilitendee kazi neno lako kama ulivyosema. Iweni watendaji, iweni watendaji, iweni watendaji. Oh God, I give you praise. Sante Baba, sante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Nitakukaribisha sana Alhamisi ijayo. Itakuwa sasa, kwa sababu umejua jinsi ya kumjengea Bwana madhabahu, nitakupitisha mlango wa sasa nikuonyeshe jinsi gani unabomoa madhabahu ya kipepo. Now that una madhabahu, so tumia hii wiki hii kujenga ya kwako, so that tutakapoingia kwenye kubomoa yanayokupinga ni rahisi zaidi kwako, na kuona na mpenyo usio wa kawaida katika jina la Yesu, na kuona na mlango ambao sio wa kawaida katika jina la Yesu, na kuona Mungu akikutembelea kwa kishindo katika jina la Yesu. Umeona, ukifuata hizi kanuni chache nimekupatia, hakuna linalomshinda Mungu wako.
Yaani una uwezo wa kugeuza hali yoyote. Unaweza ukafika mahali umwambie shetani, njoo, leta hizi vitu, bring it on. Nipo tayari kabisa. Uogopi kwa sababu unajua jinsi. Paulo na Sila wako gerezani, wanajua kumtengenezea Mungu madhabahu. Mungu akashuka. Angalia watu wanaojua kutengeneza madhabahu. Mungu alishuka, hawana haraka ya kukimbia. Wamekaa. Huyu jamaa anawaambia endeni, anawaambia hatuwezi kuondoka. Mlituleta hapa waziwazi, lazima kutoka hapa twende waziwazi. Naambia Paul, chomoka sasa. Anasema siondoki. Wakifunga mlango wa gereza nitafungua tena. Anaenda kwa huyu jamaa anamwambia uokoke kwanza. Biblia inasema akaokoka yeye na nyumba yake. And then jamaa wanaondoka tu, wanatembea. Wanatembea, wanasema Silas umesahau simu. Anarudi gerezani eti amesahau simu. Kwa sababu anajua jinsi ya kutengeneza madhabahu. Hautaogopa tena katika jina la Yesu. So sitegemei kusikia kutoka kwako eti unaogopa mizimu, eti naogopa uchawi wa nyumbani, eti wananiroga. Wanakurogaje? Una jinsi ya kuinua madhabahu na kugeuza vitu katika familia yako ndani ya wiki. Madhabahu hayahitaji muda mrefu, wewe fuata tu utaratibu. Ndani ya siku moja madhabahu yameinuka, malaika wameanza kushuka na kupanda, watu wameanza kubadilika pale. Nenda na hiyo neema katika jina la Yesu. Funga macho yako, inamisha kichwa chako. Uko hapa hujaokoka, hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Unatamani na wewe, madhabahu ya kwanza ambayo yanahitaji kuinuliwa ni toba. Mrudie Yesu, mrudie Mungu. Hauwezi ukajenga madhabahu bila toba, moyo uliobondeka. Kama uko hapa hujaokoka, inua mkono wako nikuombee. Kunayo yote? Naona mkono pale. Sijaokoka pastor, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Mahala ulipoinua mkono wako, jiunge na huyu ndugu. Njoo, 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 njoo hapa mbele. Wapigie makofi kama mwingine yupo. Pastor, nataka kumpa Yesu maisha yangu. Hapa hapa, njoo. Njoo nikusaidie. Njoo nikusaidie. Kama upo njoo tu. Njoo tu, njoo tu. Madhabahu ya kwanza ni Kalvari. Ruhusu lango la Kalvari katika maisha yako. Acha toba. Anasema tazama mwana kondoo aondoae dhambi za ulimwengu. Acha aondoe maovu yako, acha aondoe mapungufu haya. Njoo, njoo, njoo kwa Bwana leo. Impigie Yesu makofi kama bado yupo, anaokoa tu watoto wa mama, vijana. Njoo kwa Bwana. Haujaokoka, haujampa Yesu moyo wako, njoo. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nitaomba uketi, muandalie Bwana sadaka. Now that umejua nafasi ya sadaka, umejua jinsi unaweza ukatumia sadaka kumuundia Bwana madhabahu. Muandalie sadaka. Unahitaji bahasha, inua tu mkono wako. Ushers watapita mahala ulipo and then watakukabidhi bahasha. Muandalie Bwana sadaka. Una uwezo wa kuigeuza sadaka yako ikawa dhabihu na ukamtolea Bwana. Nitawaombea and then nitawakabidhi kwa mchungaji, atawaombea sala ya toba. Baba, katika jina la Yesu nawekea mkono leo na kuwaachanisha kabisa na kila kifungo, kuwaachanisha kabisa na kila pigo, kuwaachanisha kabisa na kila alama. Na leo hii naombea neema yako ije juu yao, naombea ushindi wako uje juu yao, na ninawaombea Bwana wavushe mahali walipokwama katika jina la Yesu Kristo, amen. Nenda naye atakuongoza sala ya toba, alafu rudi tushiriki meza ya Bwana. Mwandalie Bwana sadaka. Tumechukua muda kidogo, lakini naamini kuna usafiri. Amen. Yes, so siwe na hofu. Tukitoka tu kisha shiriki meza ya Bwana chap chap nyumbani tumefika. Andaa sadaka yako. Unapoiandaa sikiliza matangazo yafuatayo. Siku ya Jumamosi tuna party na vijana wenu hawa vijana chipukizi kuanzia miaka 13 hadi kuelekea miaka 19. Tutakuwa na session nao, watazungumziwa sana kuhusu kuchagua taaluma inayoweza kuwajenga, kujenga tabia nzuri ambayo inaweza ikawasaidia. Tutawakutanisha na watu ambao wametangulia, madaktari, ili wajue ulifika fikaje huko, watu ambao wameinuka, kuwa expose, na vile vile tutapata nafasi ya kuwapa uongozi baadhi yao katika vikundi vyao. Tunataka darasa lao kule, darasa walilonalo kule la Teens Church liwe na mfano wa huku. So watakuwa na ushering unit kule, watakuwa na kikundi cha maombi kule, watakuwa na kikundi cha IT kule, watakuwa na kikundi chao cha protocol kule. Na hii Jumamosi tutakuwa tunawachagua, lakini tofauti hawa watoto sisi hatuwachagulii viongozi, wenyewe wanachagua, kwa sababu tujenge imani kwao. And then viongozi watakao kuwa wamechaguliwa kule watakuja kuombewa kwa madhabahu hapa. So please, Jumamosi inaanza saa 6. Tumeomba tu shilingi 5,000 kutoka kwa kila mzazi, na sisi tutaongeza ili wapate angalau wapate chakula, angalau tupate muda wa kutosha ili tuongee nao kwa mazingira yaliyotulia. Na vile vile wameanza training ya vitu mbalimbali. Kuna vyombo vyao wanapata, kuna wale wana train kinanda, kuna wale wana train kurusha maandiko, punguza kidogo. Kuna wale wanao train kurusha maandiko, kuna wale ambao wana train kupiga gitaa, bass, kupiga kila kitu, kila chombo. So iwapo atakuomba anakuja kanisani, kuna madarasa ambayo yataendelea, vyombo mbalimbali, ili atakapotoka kule akija kujiunga huku asiwe tu mkaaji wa kanisani, ila awe ni kijana ambaye anakaa kanisani na anatumika. So please mzazi, tuelewe tu tuko kwenye safari ya kunasua hiki kizazi ambacho wanaita Gen Z. Hawa wanaitwa Gen Alpha. Ni hatari mno kuliko Gen Z. Kama Gen Z wanaweza wakafanya hivi, Gen Alpha wanafanya mambo ya hatari kwa sababu wana AI ambayo hata wewe mwenyewe hujawahi iona. So lazima tuwavushe wampate Mungu mapema. So tuungane pamoja kama wazazi, tushikane mkono pamoja, tuwafanye wapende kanisa. Lengo ni wapende kwa ibadani, wapende ibada yao, wapende kuwa kanisani. Utawaona Jumapili watakapokuwa wanafanya presentation zao. Jaribu sana uwaelewe na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Wainjilisti, siku ya Ijumaa kesho tutakuwa tuko mtaani, na wamama waombezi siku ya Jumamosi tutakuwa na maombi yetu saa 9 mpaka saa 10:30. Please usikose, Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Simama tafadhali kama umeshaandaa sadaka yako, inua hiyo sadaka. Na unajua ya kwamba umeinua madhabahu, sio kwamba ni mchango umeinua. Hayo ni madhabahu, hayawezi yakasimama kinyonge. Mwambie Baba, ninaleta sadaka yangu, nimeleta dhabihu yangu, nimeleta zaka, nimeleta malimbuko. Inua sauti yako, mwambie Baba, pokea sadaka yangu leo hii. Kama kuna kitu chochote ambacho unataka ingilie kati, sadaka isiende kimya. Mwambie Baba, nimeleta sadaka, pokea hii sadaka Baba, geuza mateka wangu, nipiganie vita vyangu, nivushe e Bwana. Inua sauti yako, tumia sadaka hii kuvusha, iwe daraja, ikutetee katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana ninajua kabisa sadaka hii haitaenda bure, bali unaipokea na unageuza maisha yangu. Asante kwa kutenda mengi, asante kwa kunifanyia tayari, asante kwa kunitetea katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumia hiyo sadaka, inyoshe kwenye hii meza ya Bwana. Kama kuna mahali popote unataka uvuke, mwambie Baba, nashiriki damu yako na mwili wako, nivushe katika hili. Inua sauti yako. Kuna kitu chochote ambacho unataka Bwana akuvushe ndani? Kuna hali yoyote ambayo unataka Mungu akuvushe ndani? Tumia meza yake, tumia damu yake. Mwambie Baba, nivushe katika jina la Yesu. Nivushe Baba katika jina la Yesu Kristo, nivushe, nivushe Baba. Napokea damu yako, napokea mwili wako. Alimwambia Elia, kula unywe, safari ni ndefu, ili uweze kuvuka. Na wewe leo hii pokea nguvu ya kuvuka, pokea nguvu ya kushinda mahali popote ulikuwa umekwama. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Inua hiyo sadaka juu. Baba, pokea sadaka za watu wako, dhabihu zao, zaka, malimbuko, nadhiri, wanainua kama madhabahu kwako. Baba, ingilia kati. Chochote ambacho kilikuja kuwavamia kitiishe katika jina la Yesu. Chochote ambacho kilitumwa kuwaangamiza kiondoe katika jina la Yesu. Chochote ambacho kilitumwa kuwazuia Baba, kivunje na kukitoa kabisa katika jina la Yesu. Mungu asante, maana umefanya katika jina la Yesu Kristo, amen. Now unapotoka hapa, natangaza mkono wa Bwana uende na wewe katika jina la Yesu. Ulinzi wa Kristo uwe juu yako katika jina la Yesu. Hakuna silaha iliyoandaliwa juu yako ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Nenda na uwepo wa Bwana akufanye unawiri katika jina la Yesu, na kutangazia mpenyo kwenye kazi zako katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Usikose Jumapili, tutakuwa pamoja, na ukipita pale bookshop una uwezo wa kupata meza ya Bwana mwenyewe ili ukaweze kushiriki nyumbani. Wacha tushiriki wema na fadhili kwa pamoja. Hakika wema na fadhili tatufuata sisi siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa katika nyumba ya Bwana sasa na hata milele. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Tukutane siku ya Jumapili na waombezi tukutane siku ya kesho, wana maombi tukutane kesho. Mungu awatangulie. Amen.
Nina neno moja tu, asante. Umefanya mengi sio machache, hasa kwa nini nisiseme asante? Nimekuona, nimekuona. Nina neno moja tu, asante. Umefanya mengi sio machache, kwa nini nisiseme asante? Nimekuona. Oh, nina neno moja,
Na neno moja tu,
asante.
Umefanya mengi sio machache, sasa kwa nini nisiseme asante?
Nimekuona, nimekuona.
Nimekuona, nimekuona.
Nina neno moja,
Na neno moja tu, asante.
Umefanya